Na ndio maana mimi nawapenda wale watu walio makini, wanaojua kinachoendelea. Wanangu, kuwa makini, kuna vita inaendelea ulimwengu wa rohoni. Haleluya! Kuna vita ambayo inaendelea ulimwengu wa rohoni, na hii vita inayoendelea ulimwengu wa rohoni, yoyote mwenye nguvu ndo anaweza kupenya, yoyote mwenye mamlaka ndo anapenya. Leo natangaza, ikiwa ni siku ya tatu, upate mpenyo kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo. Haleluya, haleluya. Lazima kila mtu aliyopo hapa, mtu wa ndani ainuke kwa jina la Yesu. Ainuke leo, natangaza mwanangu, mtu wa ndani ainuke, mtu wa ndani ainuke, mtu wa ndani ainuke. Haleluya, haleluya. Hebu sema mtu wa ndani inuka. Haleluya. Lazima mtu wa ndani ainuke, ndio tunaweza kuukamata ulimwengu huu. Ukienda kimwilimwili ukamati, utaambuliaga pakavu. Kwenye biashara ukienda pakavu, ukienda kwenye ukalangua nyanya, nakwambia bila mtu wa ndani zinaoza. Yaani ukitutumka mtu wa ndani akitutumka, akianza biashara, biashara inafanikiwa. Mtu wa ndani akiinuka, kila kitu kinafanikiwa. Haleluya, haleluya. Mtu wa ndani ainuke leo, hebu sema amen. Ainuke ndani yako, uione vita unayoipitia. Kuna baadhi ya watu wengine unaleta masiara kwa sababu hujawahi kumuona, hujawahi kuona vita vinavyoendelea rohoni. Ndio maana una vidumu vya kubeba, una wanaume sita umevishikilia, unawaza jamani, ndio msaada wako. Una wanawake sita umewashikilia, kwa sababu haujajua ulimwengu wa rohoni, kwamba ulimwengu tunaoendea ni ulimwengu wenye mamlaka. Unahitaji watu waliosimama, na watu wote waliopo humu ndani wamesimama. Pokea wewe kusimama kuliko imara kwa jina la Yesu. Hebu sema na inuka. Hebu sema na inuka. Yoyote aliyopo hapa, mtu wa ndani leo apate kuamka kwa namna ya ajabu, atutumke au manage hiyo mwili. Mtu wa ndani akiinuka, mwili umekamatwa. Mama, mtu anaelewa? Mtu wa ndani akiinuka, mwili umeshikwa. Amen. Ndio maana tujiulize, mwingine anawaza, baba unafundisha.